Mwaka lengo ni kukua, na kama tulivyosema kwamba tumejipanga kwelikweli raundi hii na tunahakikisha hakuna kosa lolote litakalotokea. Na kabla sijafika mbali, nashukuru sana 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 serikali yetu ya Tanzania. Shukuru sana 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 BASATA kwa kutupa dhamana nyingine, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kusema hapana, sisi hatuwapi dhamana nyingine. Lakini baada ya kuona na tukawaambia kwamba najua sisi ni vijana tuko tunaanza, na mara kwanza unapoanza kitu of course lazima kuna uwezo kupatia sana, kuna vitu vingine kidogo utakosea. Wakati leo tukaonesha plani yetu na mpango wetu mzuri wa mwaka huu, wakapokea vizuri sana. Wakasema tunawaamini na nendeni msituangushe. Na sisi hatutoangusha, tutafanya kitu kilichokuwa bora kitachokipa sifa na heshima nchi yetu. Watu wategemee nini? Watu wategemee burudani ya tofauti kuliko mwaka jana. Sometimes inaboa zile kila saa mikono juu, mikono chini, mikono juu, mikono chini, makofi anaboaga. Kila saa mtu atakasema yeye sema yeye. Tunajua sometimes inakera. So mwaka huu tumeongeza ubunifu zaidi wa kwenye stage, tumeongeza chachu ya hata wasanii watatokea katika wasanii watakuwa wanakuja kuperform. Juzi wakati tupo Kahama tulikuwa tunafanya lieso, ile sisi tunaita lieso kama Wasafi. Tulikuwa tunaangalia, je, tukiingiza mfumo utaendaje? Tulikuwa tuna tease, yani pale tulikuwa tunajipima Wasafi Festival tunaua vipi raundi. Na Mwenyezi Mungu akabariki Kahama ikaenda vizuri, watu wategemee show kweli. Tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 ndio tunaanza rasmi na tamasha letu la kwanza, show yetu ya kwanza ambayo itafanyika pale Muleba. Kulikuwa kuna vuta nikuvute sana, ianzie wapi nini mpaka kudondokea Muleba, basi kuna sababu. Na mimi mmoja wapo watu, mimi sija kufika kufanya show Muleba na nasubiria kwa hamu sana, na niwaambie tu wakazi wa Muleba kwamba nakuja kwa kishindo. Mimi kama mimi, najua watu wangu wote wako vizuri, mimi napenda nijizungumze mimi kama mimi kwanza. Mimi nakuja kwa kishindo. Hiyo Muleba tarehe 12 ya mwezi wa 7 nimejipanga kweli kweli. Na watu wategemee burudani kubwa. Baada ya hapo tarehe 14 ya mwezi wa 7, yani tarehe 12 Muleba, tarehe 14 ya mwezi wa 7 tutadondoka pale mjini Tabora. Tabora tarehe 14 ya mwezi wa 7 Wasafi Festival iko hapo. Cha kufanya tu sasa hivi, andaa nguo zako, andaa viatu vyako. Kwa wanawake tunashauri msivae viatu virefu kwa sababu kanyaga kanyaga hutaweza kucheza, tuongee kweli. Na sasa hivi kwenye kila mkoa tutaenda, tutakuwa tunakuja, tutawatangazia maduka ambayo specific nguo zetu za Wasafi Festival au za WCB Wasafi. Kila mkoa tutaenda, tutawatangazia kwenye duka gani, kila mkoa nguo zetu maalum za WCB Wasafi zitakuwa zinapatikana.